Times TV inakuletea
Ainuliwe Baba, ainuliwe leo na ainuliwe sema, ainuliwe.
Kupitia kwa Servant PN Mackenzie.
Mwanadamu amekaribisha starehe kuliko kukaribisha Roho Mtakatifu. Mwanadamu amekaribisha vyote vya dunia kuliko kukumbuka ya kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku itakapofika, kama hakujihesabisha pamoja na Yesu, anaenda jehanamu.
Utafuteni ufalme na haki yote ya mbinguni, ndipo mahitaji mengine Bwana atawazidishia.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu.
Kweli leo
Tendeni haki enyi waandishi wa habari, tendeni haki enyi wanasheria. Kama kweli mimi ni mtenda mabaya, basi nifanyeni kuwa ni mtu mbaya. Lakini mkijua katika mawazo yenu na kilindi cha mioyo yenu ya kwamba ninaifanya kazi ya aliyenituma na ninafanya haki inayotoka kwake, wacheni unafiki. Wacheni unafiki. Wanahabari na vyombo vya habari, wacheni kudanganya wanadamu, maana ni shutuma za kila siku. Oh, watu wanasema wewe unaambia watu wasisome. Ni nani huyo nimemwambia asisome? Oh, unaambia watu wasiende hospitali. Ni nani nimezuia asiende hospitali? Mimi kamtu kamoja naweza kusimama mlangoni pako kila siku kigonjeka ni kuzuia usiende Coast General. Kwa nini msingizie ya uongo? Walisema kwa gazeti na kwenye runinga ati the pastor Paul Mackenzie is brainwashing children, is brainwashing children. Mtaifa anaposikia is brainwashing anashtuka, moyo unapasuka pwa. Lakini kwa wenye haki, that is the right name, the right words to be used. Hiyo ndiyo kazi nimetumwa na Yesu. Waandishi wa habari, watangazaji, na waambia kirasmi leo, kazi ambayo Yesu amenituma duniani ni kubrainwash wanadamu ili akili zao zifanywe mpya. Sina kazi nyingine. Kwa hivyo mnaposema Mackenzie ana brainwash, mumesema neno linalonifaa na linalostahili kweli kweli. Kinachooshwa huwa kiko na nini? Huwa kina nini? Alafu kama mimi kazi yangu ni kuosha akili za watu, zinamaanisha zina nini? Zina nini? Zina uchafu. Hauwezi ukaosha chombo kisafi. How can you take a water and a soap alafu uende uoshe chombo ama uoshe nguo safi? Utakuwa unatumia hekima kweli? Utakuwa akili yako inafanya kazi mzuri? Ati nichukue kazi yangu ni kuosha chombo kisafi. Yes, I have been sent to brainwash people. Na wanastahili wamtangazie Mr. Obama na Trump that one servant PN. Mackenzie, he has been sent by Christ Jesus to brainwash human beings. Let it be clear to them. I cannot wash a brain which is clean. The work of washing is to clean what is dirty. How can you wash a clean vessel? Is it possible? Unaweza osha chombo kisafi alafu
Itoke, migongo wazi itoke. Haleluya, haleluya. Kinachooshwa ni kile kichafu. Am I not right? You are more than right. Yes. Jamani, ati wanaona kwamba wameongea neno kubwa la kutisha na kushtua. Wameongea lililo sahihi. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hata wanafaa waandike na capital letters. The whole world to know my work. Kazi yangu ni hiyo tu, sina ingine. Is to brainwash people. Maana wafalme wa dunia wamejaza hii brain na takataka ya elimu. Wamejaza hii brain na takataka ya madawa. Wamejaza hii brain na takataka ya marembo. Wamejaza hii brain na kila aina ya takataka hata ya siasa. Hizi brain zimejaa uchafu. Kazi yangu ninakuja na maji yanaitwa neno la Yesu. Naja na maji, nasugua na brush ya Roho Mtakatifu. Paulo alikuwa anamaanisha si kila kazi, alikuwa anamaanisha sasa tujitoe, tusimame sote tumuhubiri Kristo. Kila mtu amuhubiri Kristo, aamke akili yake na mawazo yake, kazi ya kufanya ni ya kumhubiri Yesu. Ninatoka kwangu nikawahubiri wanadamu habari za Yesu. Siendi kuuza kibanda ya tomato, naenda kuuza jina la Yesu, naenda kuuza neno la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu, umekwisha upata ufalme, na ndiyo maana utakuwa unauza jina la Yesu. Ndiyo maana utakuwa sasa umeenda kufanya kazi ya kumhubiri Yesu. Usiseme mimi sikupewa kipawa cha kuhubiri. Kuhubiri si kipawa. Kuhubiri si kipawa. Kila mtu ana uwezo wa kuhubiri hapa. Huna mdomo wa kushuhudia habari za Yesu? Alafu
Hallelujah.
Makao yangu si pamoja na wanadamu. Nilikwisha kuondolewa katika uso wa dunia hii zamani sana. Anayeishi ndani yangu ni Yesu. Mackenzie alikufa zamani. Maana mimi siishi tena. Mackenzie alikufa tangu jadi. Anayeishi sasa ndani yangu ni Kristo Yesu. Hata ukiniangalia hivi unaona Mackenzie ama unaona Yesu wewe? Alafu sio mimi tena bwana. Hakuna mwanadamu wa damu na nyama anaweza hubiri ulimwengu na wafalme na marais na wakuu wa nchi yale maneno yanatoka kinywani mwangu.
Wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu?
Nakwambia nilishangaa. Yaani wasomi hawa, mimi ambaye si msomi nimefunuliwa hizi ajenda ni za nani? Ni za Umoja wa Mataifa. Lakini hawa kina Duale hawajui. Juzi nimeenda kotini kwa mashtaka yangu, ati ripoti imeletwa, imetengenezwa ripoti ati DVDs za mahubiri zile ninahubiri zimeenda zimechunguzwa ati na Kenya Film
Kenya Film Classification Board. Sasa ati wameleta ripoti yao, wameandika ripoti, wameletea koti ripoti ile wametoa kwa mahubiri yangu ya kwamba yani wao waliwekwa Kenya sijui ni nani, na lile joka na yule mwanamke kahaba na lile la vichwa saba, ili wao wakipima ati mahubiri yangu, ati hapa kuna board inaitwa Kenya Film Classification Board, yani hiyo ina mandate ya kupima na kuclassify mahubiri ambayo Yesu amenituma. Wewe
Umeluka maji, umekanyaga moto, yani umeluka neno la uzima, umepalamia kifo, laana, balaa, mikosi.
Fahamuni ya kwamba mimi sipo duniani, siishi katika dunia, anayeishi ni Kristo, na yeye atayatenda mapenzi yake mpaka dakika ya mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya! Mimi na Yesu na Yesu na mimi hatukuunganishwa na glue, bali ni welding, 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 welding. Ni welding, welding, chuma kwa chuma,